Hata siku moja kijana, usije ukasema haiwezekani, wala usije ukasema fursa hii ni ya watu fulani. Siku zote never say no to yourself before you have tried. Usijiambie hapana kabla hujajaribu. Kuna milango inayofunguka kwa kutumia ufunguo, lakini siku hizi kuna milango inafunguka pale unapoisogelea, inaitwa automatic door. Ukikaa mbali ni kweli mlango umefungwa, lakini ukikaribia unagundua ule mlango ulikuwa wazi, ulikuwa unakusubiri uweze kusogelea. Kwa hiyo na wewe ni vivyo hivyo, unapoona fursa usiseme hii fursa tayari na watu, usiseme hii fursa tayari imechukuliwa. Kama kila mmoja akisema hii fursa ni ya mtu fulani, ina maana hiyo fursa itabaki haina mtu yoyote. Uwe wa kwanza kuingia katika fursa, na ukifeli mara moja usiseme kwamba nimefeli. Wanasema there's no failure in life, you either win or you learn. Unajishinda au unajifunza. Hakuna kushindwa kwenye maisha. Kwa kila unaposhindwa mara moja, jaribu mara nyingine. Unaposhindwa kitu kimoja, jaribu mara nyingine. Siku moja nilishare kwenye Facebook pale, nikaonyesha biashara 11 ambazo nimezifanya na zote zilifeli kabla sijafanikiwa kwenye biashara ambazo ninazo sasa hivi. Zote zilifeli. 11. Nilipoteza na mitaji yangu. Lakini sikuacha. Kwa nini? Kitu chochote kinachokupiga uanguke chini, inuka mara nyingi mpaka kichoke kukupiga, kiseme huyu jamaa ameshindikana tena. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo uwe na attitude ya kushinda. Washindi kwenye maisha sio wale wenye akili sana. Washindi kwenye maisha sio wale ambao wana uwezo mkubwa sana. Washindi kwenye maisha ni wale wasiokata tamaa. Wanaosoma neno la Mungu, Biblia inatueleza, inasema mbio sio kwa wale wenye kasi, vita sio kwa wale wenye nguvu, lakini bahati na wakati unawapata wote. Na wewe pia vivyo hivyo, usiseme kwamba mimi siwezi, mimi sifai au mimi sitafanikiwa. Hapana, jaribu tena na tena na tena mpaka pale kile kinachokufelisha kiseme huyu mtu ameshindikana kufelishwa, ngoja tumwachie tu tuende kwa watu wengine. Maki kubwa ya watu wanaofanikiwa ni resilience na consistency. Chochote ambacho umeamua kukifanya kwenye maisha yako, amua kukifanya kwa kumaanisha. Usiingie katika mkumbo wa vijana waliokata tamaa. Hakuna faida yoyote katika kukata tamaa. Umeshajaribu vya kutosha. Kile ulichokijaribu na nguvu uliyotumia ikupe faida. Kama umeshakimbia tayari umepoteza nguvu tayari. Kama ulishawekeza tayari ulishapoteza fedha tayari. Sasa haina faida ya kukata tamaa. Amua kwamba jasho ambalo lishakutoka tayari, muda uliotumia tayari, uwe na faida kwenye maisha yako. Amua kuwa kijana ambaye unaamini katika ndoto yako.